يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه.
Andaraboria naseko atanare korobosa. Damu yako Yesu, damu yako.
Ni maombi maalum yakifanywa na viongozi wa dini mkoani hapa, hii ikiwa na lengo la kukomesha ajali ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania wengi katika eneo hili la Shamwengo, mtelemko wa Pipeline. Hali hiyo imemfanya mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kushirikiana na viongozi hawa wa dini katika kuhakikisha wanafanya maombi maalum kwenye mteremko huu. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Unapoona matukio kama haya huwa zinakuwa na roho nyuma yake, na zinapokuwa na hizi roho nyuma yake tunasema roho zinazokunywa damu. Tunakumbuka wakati wa nyuma kidogo malango yetu ya Mbeya, ukichukulia lile lango la kutoka Chunya, lango la Mbalizi, lango la Tukuyu, kulikuwepo na ajali nyingi sana. Lakini wakati ule mkuu wa mkoa akiwa Makalla aliliona hilo, tulipoomba zile ajali zikapungua. Na tumshukuru Mheshimiwa Comrade Juma Homera kuliona hili kwamba kwa hili anahitajika Mungu. Kwa hiyo mkono wa Mungu ni mkubwa kuliko mkono wa shetani. Na mimi ninaamini kabisa kwamba Mungu atajitukuza kuanzia sasa. Na mimi ninaamini kwamba leo inakwenda kuwa mwisho wa ajali.
Amethamini uwepo wa viongozi wa dini. Na sisi tulipokuja hapa tumekuja dini kuu mbili, wako Waislamu, wako Wakristo. Kwa upande wa Waislamu wamewakilishwa na BAKWATA, na kwa upande wa Wakristo kuna madhehebu matatu. Tunao ndugu zetu wa TEKI wako hapa, tuna ndugu zetu wa CCT wako hapa, na kuna ndugu zetu wa CPCT wapo hapa. Kwa hiyo tumekuja madhehebu makuu manne, na kila dhehebu limewakilisha viongozi 20 kwa ajili ya kuja kufanya maombi maalum hapa. Kwa hiyo jinsi tulivyofanya mwaka ule kule Mbalizi kama alivyosema mkuu, na mwaka huu tunafanya hapa, tunaamini kwa uwezo wake Mungu jambo hili litakoma.
Ukisoma Biblia sana, Mungu ndio kila kitu. Hata askari hawezi kufanya vizuri kama hawezi kumtegemea Mungu. Sitaki kuwapotezea muda, lakini hakuna ufalme uliosimama na kufanikiwa kama ulimwacha Mungu.
Kimsingi tunashukuru sana viongozi wetu wa dini, mmekubali ombi letu la kuja kutuombea hapa, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa ni hatarishi. Maisha ya wanadamu mara nyingi yamekuwa yakipotea hapa, wanadamu wanapoteza maisha yao hapa. Katika kipindi cha kifupi tu tumepoteza wengi.